Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Moja ya video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo inamuonyesha mchungaji ambaye alikuwa kwenye msiba wakati wa mazishi. Lakini kikubwa ambacho kimezua mjadala sana kwenye hiyo video ni kwamba alionekana akiwa anazungumza kama maneno ambayo pengine kuna watu ambao huenda hawajayaelewa yale maneno ambayo alikuwa anazungumza. Miongoni mwa jambo ambalo alikuwa analizungumza, alisema kwamba kitu cha Arusha huwa kinaliwa na watu wenye hela na mambo mengine mengi tu ambayo aliyazungumza. Sasa huenda watu wengi wakawa hawafahamu alikuwa anamaanisha nini. Sasa AyoTV pamoja na millardayo.com imempata mchungaji Tumsifu Kweka. AyoTV pamoja na millardayo.com imemtafuta mchungaji huyu ambaye anajulikana kwa jina la Tumsifu Kweka, ambaye amezungumza na kusema kwamba ni kweli alizungumza kwenye ile video kutaka kufikisha ujumbe kwa jamii.
Ni kwamba sasa hivi vijana wengi hawataki kufanya kazi na wameingia kwenye mambo ya mkumbo. Na miongoni mwa mambo ya mkumbo ni kutumia madawa ya kulevya na pombe. Na hawataki, ukiangalia mpaka mwisho nimesema swala la ibada. Hawataki kwanza kushirikiana na watu wema. Badala yake wanaishi kwenye makundi yasiyo mazuri. Na huko wanapoteza muda na kukaribisha ufukara. Na ukivuta bangi au ukilewa kabla ya wewe kupata hali nzuri kiuchumi, unaleta matatizo kwako na kwa jamii.
Kitu cha Arusha kinaliwa na watu wenye hela. Wanakula watu wenye hela, kwa sababu kile akisokotwi na gazeti, kinasokotwa na rizila ya kununua dukani, tena maduka makubwa. Unasokota makushabu hapa bure.